Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu imeweza kumalizika na mabingwa ambao wameweza kufanikiwa kulitoa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ni Al Ahly, ambapo kwa upande mwingine Al Ahly wameweza kubeba ubingwa mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Esperance de Tunis kwa bao 1-0 katika mechi mbili ambazo zimeweza kuchezwa, yani nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Al Ahly wameweza kulifanikiwa kulitoa kombe hili, na ikumbukwe Al Ahly ndiye ambaye alikuwa bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni historia ambazo zinaendelea kuwekwa na klabu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu Al Ahly wameweza kuweka historia kuwa klabu ambayo imelitoa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mara nyingi, wakilitoa kombe hilo mara 10. Sasa kwa upande mwingine, kutokana na mechi ambazo zimeweza kuchezwa kuanzia hatua ya makundi, mechi za robo fainali, nusu fainali na fainali, basi kwa upande mwingine mechi hizi zimeweza kukitoa kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na performance ambazo zilikuwa zikionyeshwa na mchezaji mmoja mmoja, ambapo wanakuambia kwa sasa football ni namba. Kwa hiyo kutokana na takwimu ambazo mchezaji alikuwa akizifanya uwanjani, basi kwa upande mwingine namba hizo zimeweza kumfanya mchezaji kuingia katika kikosi bora cha wiki, ikiwa kufunga magoli, mchango mzuri wa kuzuia, mchango mzuri wa kutoa assist pia umeweza kuwafanya baadhi ya nyota mbalimbali kutokea katika vilabu tofauti tofauti kuweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unayependa soka la Afrika na ligi ya mabingwa, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani na taifa gani. Sasa tukienda kuanzia kwa upande wa kikosi bora cha ligi ya mabingwa msimu wa mwaka 2023 2024 ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kutangazwa kuwa golikipa katika kikosi hiki bora cha ligi ya mabingwa ni golikipa wa Esperance. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anayefahamika kwa jina la Amanalahi Memiche. Memiche ni golikipa ambaye alikuwa akifanya saves nyingi, na golikipa huyo ameweza kuchaguliwa kama golikipa bora katika kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa ameingia katika kikosi hiko kwa wastani wa 7.5. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika ni Ibrahima Keita. Ibrahima Keita ni beki kutokea katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Beki huyu aliweza kutoa asisti 3, bila kusahau kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye alikuwa akianzisha mashambulizi katika ubavu wa kulia wa TP Englebert Mazembe. Licha ya Mazembe kutolewa nusu fainali, lakini beki huyu alikuwa na mchango mkubwa sana mpaka Mazembe kufikia nusu fainali. Beki huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.4 kati ya 10. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 ambaye amechaguliwa katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa ni Ali Malu. Ali Malu sote tunafahamu ni fullback ya kushoto, fullback namba 3 huyu kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly. Ali Malu mchango wake ni mkubwa sana hususan katika kutengeneza nafasi za magoli na kuisaidia Al Ahly kuweza kubeba ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Ali Malu ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.6 kati ya 10. Kwa upande wa mchezaji ambaye amechaguliwa katika eneo la center back namba 4 ni center back anayofahamika kwa jina la Yassine Meriah. Yassine Meriah ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Esperance de Tunis, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuingia katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wastani wa 7.7 kati ya 10. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa center back namba 5 ni mchezaji Rami Rabia. Rami Rabia ni center back wa klabu ya soka ya Al Ahly na ndiye team captain wa klabu ya soka ya Al Ahly. Rami Rabia ameingia katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na mchango wake mkubwa wa kuzuia, bila kusahau ni hodari wa kufunga mabao kwa kutumia kichwa, hata zile set pieces, yani penalty ni mzuri. Rami Rabia ameingia katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa kwa wastani wa 7.7. Lakini eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni mchezaji ambaye alikuwa na performance kubwa sana licha ya klabu ya Mamelodi kutolewa katika nusu finali, lakini mchezaji huyu mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana mpaka pale Mamelodi walipofikia nusu finali. Na Teboho Mokoena ameingia katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wastani wa 7.6 kati ya 10. Lakini kwa upande wa mchezaji ambaye amechaguliwa kama winga namba 7 ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye alikuwa akitoa energy yake nyingi na kuweza kuifanya mpaka Simba kufika robo finali, na Saido Ntibazonkiza ameweza kuingia mara baada ya kuhusika katika mabao 4 kwa sababu alifunga mabao mawili na kutoa assist 2. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ameweza kuchaguliwa kama winga namba 7. Lakini eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa mchezaji Marcel Allende. Marcel Allende ni mchezaji wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo namba 8, yani box to box midfielder. Na mchezaji huyu alikuwa na mchango mkubwa sana. Tumeshuhudia hata performance zake katika mechi ya robo finali dhidi ya Yanga, alikuwa ni mchezaji msumbufu kweli kweli. Marcel Allende ameingia kama kiungo namba 8 na katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa kwa wastani wa 7.5. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye amechaguliwa katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika ni Sankara Karamoko. Sankara Karamoko ni mchezaji ambaye alicheza mechi chache na kwa dakika chache kwa sababu alikuwa akiingia akitokea sababu, lakini mchezaji huyu katika mechi ambazo aliweza kucheza ameweza kufanikiwa kufunga mabao 4, yani alicheza zile mechi za group stage kwa sababu katika dirisha dogo la usajili alisajiliwa huko katika nchi ya Austria. Lakini mchezaji huyu tunaona licha ya kutokucheza mechi za robo finali, nusu finali na finali, basi kwa upande mwingine mchezaji Sankara Karamoko ameweza kuibuka mfungaji bora. Mabao 4 ambayo alifunga katika group stage yameweza kumtosha mchezaji huyu kuweza kuibuka mfungaji bora. Kwa hiyo ndio hivyo, katika kikosi bora Sankara Karamoko ameingia kama mshambuliaji namba 9 ambaye alikuwa ni hatari katika kufumania nyavu na ndiye mfungaji bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini eneo la kiungo namba 10 ameingia mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Pacome Theodore Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye alikuwa bora sana katika mechi ambazo Yanga walikuwa wakicheza za ligi ya mabingwa barani Afrika na ameonyesha kiwango bora sana na mchezaji ambaye alifunga mabao 3. Pacome Zouzoua ameingia katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wastani wa 7.7 na Pacome ameibuka kama mfungaji namba 2 akiondoka na mabao 3 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, Pacome ameingia katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa kama kiungo namba 10. Lakini winga namba 11 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Stephane Aziz Ki. Ufunguo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika kiwango bora sana na kuweza kuifanikisha Yanga kufika robo finali. Kwa mara ya kwanza Yanga waliweza kuweka historia kuingia makundi mpaka robo finali, lakini Aziz Ki alikuwa katika kiwango bora sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika performance kubwa na alifunga mabao 2 na kutoa assist 1. Kwa hiyo ndio hivyo, Aziz Ki ameingia kama winga namba 11 katika kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Toa maoni yako kuhusiana na Aziz Ki, Pacome na Saido, wachezaji kutokea nchini Tanzania katika vilabu vya Tanzania kuingia katika kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika 2023 2024. Wewe umezipokea vipi taarifa hizi? Ka comment katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.